Taasisi na mashirika yanayotetea haki za watoto na wasichana yametoa tamko lake tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2023 kushinikiza na kuharakisha kwa maamuzi ya mahakama kuhusu kubadilishwa kwa vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ikitaka umri wa msichana kuolewa uwe ni miaka 18 na si 14.
Tunatamka rasmi kuitaka serikali kujielekeza kwenye kutekeleza hukumu ya mahakama ya rufani kuhusu umri wa kuolewa na kuwasilisha muswada mabadiliko ya sheria ya ndoa mwaka 1971 katika bunge la bajeti, manake bunge hili linaloanza mwezi wa 4, na kuweka umri wa miaka 18 kuwa umri wa chini wa kuolewa na kuoa kwa wasichana na wavulana na si vinginevyo. Tunaitaka serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kuwasilisha muswada sasa na kuhakikisha ushiriki wa wadau katika kutoa maoni kwenye mswada husika unazingatiwa ili kuwa na sheria inayozingatia jinsia na ambayo haitakuwa na vifungu vinavyoendeleza ndoa za utotoni nchini na kubariki ukatili kwa watoto. Tumeazimia kwamba suala hili linahitaji sauti za makundi yote, wapenda haki na ustawi wa mtoto wa kike, na hivyo kutumia nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote wa Tanzania popote walipo kudai uwajibikaji kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kufanya mabadiliko ya sheria ya ndoa mwaka 1971 vifungu namba 13 na 17. Tunawakumbusha wabunge kwamba wana wajibu wa kubadilisha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 na kuweka umri wa chini miaka 18 ili kuwalinda watoto dhidi ya ndoa za utotoni. Watoto bila kujali wako shule au nje ya shule bado ni watoto na wanatakiwa kuwekewa mifumo ya kuwalinda na kuwekeza kwenye ustawi wao. Tumekubaliana kwamba hakuna maendeleo tutakayoweza kuyafikia kama nchi bila kutokomeza ndoa za utotoni.
Haki ya kulindwa, na mwenye wajibu namba moja wa kumlinda, acha familia, ni serikali. Sasa huku inasema yeyote atakayetembea kwa ngono, kingono na mtoto chini ya umri wa miaka 18 amebaka, lakini ile sheria inasema kwa ridhaa ya mzazi. Kwa hiyo tunaruhusu wazazi wenye tamaa waweze kuwapeleka watoto wao wakabakwe. Tunaruhusu, sijui afisa ustawi sasa hivi inachokuja, afisa ustawi atoe kibali cha mtoto kubakwa. Jamani, nadhani sisi wote ni binadamu. Tujirudishe tulipokuwa na hiyo miaka 11, tujirudishe tulipokuwa na miaka 15, tujirudishe tulipokuwa hata na hiyo miaka 18, tungeziweza changamoto za ndoa.
Mpaka sasa ni miaka 4 imepita toka maamuzi hayo yaamliwe, lakini bado sheria haijapita. Hata hivyo, si mashirika hayo tu, pia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilitoa tamko tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2023. Hata hivyo, tumezungumza na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro kujua kwa nini mchakato wa kubadilisha sheria hii ya ndoa umechukua muda mrefu, lakini amesema hawezi kuzungumzia shauri ambalo bado liko mahakamani. Aison Erasto, Mlimani TV, elimu kwanza.